Karibuni sana Tanga, na kwa kweli sisi Mheshimiwa Mbunge tumefurahishwa sana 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 na jinsi ambavyo umeweza kupambana kupata wadau mbalimbali kuweza kuona kwamba tunapiga hatua. Wewe ni katika wabunge ambao mimi ninaona kazi zako, unakwenda nje ya boksi kufanya vitu vya kimaendeleo. Sio tu kwamba umetoa mashine za kutotoa vifaranga, sio tu kwamba umesaidia wakina mama katika maeneo mbalimbali ya kuwawezesha kupata kipato, lakini umeona sasa kuna maeneo yamekwama, umeona utafute wadau. Leo hii umetuletea wadau wakubwa wawili ambao ni wenzetu hawa wa taasisi inayohusika na IAAE, ambao wanajihusisha kwenye masuala ya maji, lakini vile vile masuala ya afya. Na hii afya kwa maana wanaweza kuwa na makambi ya madaktari bingwa wabobezi wanaojitolea kuja kufanya kliniki za macho na hata upasuaji, lakini vile vile wana madawa kwa ajili ya matibabu mbalimbali, lakini bila kutumia madawa ya viwandani ya hizi homeopathy. Lakini pia masuala ya sola, pampu za sola na mambo mengine ambayo yanahusiana na ujenzi wa mabweni na kadhalika. Kwa hivyo mimi nasema sincerely we wish to appreciate your visit and congratulate you very much for the support that you are doing. I know it's not just here in Tanzania, in Tanga. You have been doing this across the globe. And on behalf of the government and the region, we want to tell you that we support the work you are doing and we appreciate. And I know this is just the beginning of a good collaboration that we are going to receive from your end. And we want to assure our full support, 100% total support on whatever you're going to endeavor. Water is one of the priority areas that we are focusing on. And I would maybe urge you, when you are dealing on the drilling, also help us on boreholes, and so that we can do irrigation as well. Because some of the areas we want to involve youth. But in order for youth to participate in agriculture, and particularly now at Tanga, we've been earmarked as a hub for horticulture. And I cannot mention my appreciation and enthusiasm and for this lady. She's an engineer. When I was ambassador in Japan, she was studying in Japan, so she used to come to the embassy. Yeah, she's really a resource person for the region, and I would really like to see, do all your best so that you can help her and she can get back to the parliament next year.
Sure.
Yeah, because this is an election. Yeah, by October, we want to show things that have been done so that she can continue to be our member of parliament representing women.
Yes. Sure. Sure.
Yeah, but David, mimi nakupongeza sana. I mean, you are our champion.
Yeah, sure.
Yeah, if there was any reward as a country, we could, but for my region, we will do something for you.
After you
Yeah, to appreciate that you're an humble guy and you do things, you see problem, you find solution, and you don't blame the government is not doing this.
complete. Yeah, sure.
Yeah.
You go out of your way, try to see what you can do, and then that is what you, the rest is history.
Baada ya kuwa tumewasili ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Batilda Buriani, niko naye mheshimiwa azungumze machache. Lengo la kufika hapa siku ya leo ilikuwa ni nini zaidi, lengo na dhumuni baada ya kuwasili ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa, kubwa zaidi ilikuwa ni kitu gani mheshimiwa? Karibu sana.
Asante sana. Na leo tumekuja kwa mkuu wetu wa mkoa na tumefanya kikao pamoja na wadau wa maendeleo. Kama mnavyofahamu, mimi ni mbunge wa wanawake wa mkoa wa Tanga, lakini nikapata bahati ya kuwa mbunge wa Bunge la Dunia. Sasa kule ninapokwenda kwenye Bunge la Dunia nakutana na wadau wa maendeleo, na leo tumefanikiwa mdau mmoja wapo kuweza kututembelea katika mkoa wetu wa Tanga ni ndugu Anuari kutoka taasisi ya IAAAE ambayo inahusisha Engineers and Architects Internationally ambao wanafanya project mbalimbali kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo Bwana Anuari tumekuja naye ili kuweza kuzungumza kwa pamoja na RC yale ambayo tumekubaliana mimi na yeye kwamba atatusaidia katika mkoa wetu wa Tanga, na tumeyaweka kwenye rekodi ya RC kwa hatua zaidi za utekelezaji. Kitu kimoja hapo ambao Bwana Anuari atatusaidia kujenga ni bweni la wasichana katika shule ya sekondari ya Mfundia. Shule yetu ile iko Korogwe vijijini, ambapo kumekuwa na watoto wa kike wengi wanatoka mbali, wanasafiri umbali mrefu kufika shuleni. Kwa hilo ni moja ya hitaji ambalo nimeliomba kwake atusaidie kujenga bweni la wasichana na amekubali. Lakini pia kwa jiji la Tanga, Bwana Anuari atatujengea maktaba pamoja na administration block kwa jengo la kiutawala la shule ya sekondari ya Ndaoya. Lakini vile vile kuna upande wa matibabu ambayo watakuja madaktari katika kijiji kwa kijiji kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kwenye upande mbalimbali wa matibabu ya macho, halikadhalika na mambo ya maji. Vile vile mambo ya visima vya maji vitachimbwa, lakini vile vile kuna mambo ya tumezungumzia solar power. Vile vile taasisi hiyo tumekubaliana pamoja na rasi wetu kwamba wataweza kutufanyia mambo hayo katika kipindi ambacho tutamaliza hatua mbalimbali za matayarisho kwa ajili ya kuliendea jambo hilo. Lakini pia nimekuja pamoja na Bwana David. Bwana David huyu anatoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambapo atatuwezesha katika mkoa wetu wa Tanga kwa juhudi zake na kupitia taasisi isiyo ya kiserikali ya nchini Marekani, tutaweza kupeleka kwenye shule mbalimbali mkoani Tanga kompyuta. Kwa maana kila shule iwe na maabara nzuri ya kompyuta. Tunahitaji wanafunzi wa Tanga wajifunze TEHAMA. We need to make the Tanga digital. Kwa hiyo kila shule tutaweza kujenga maabara na kompyuta zitawekwa pale, lakini sio tu kompyuta bila chochote, kompyuta ambazo mwanafunzi anaweza akasoma masomo ya ziada na kiada. Lakini vile vile kunakuwa na simulations mbalimbali za kisayansi, mnaona, ambapo mwanafunzi anaweza akazifanya mwenyewe kwa mkono wake akiwa katika maabara ile. Tunamshukuru sana Bwana David, ni computer engineer, computer science expert ambaye kwa kweli ameonyesha uwezo wake na initiative yake na ameweza kutusaidia. Na actually kipindi cha nyuma niliweza kuzungumza naye pia tukaweza kufacilitate Handeni pale wakati Bwana Toba yuko pale, shule kadhaa ziliweza kupata kompyuta. Tukasema na mimi jitihada zangu nyingine kupeleka kompyuta Old Tanga, Chief Mang'enya Sekondari Muheza na kule Rashidi Shangazi Sekondari Mlalo. Niliona bado haitoshi. Wakati unaokwenda ni wakati wa kitehama. Vijana wa Tanga waandaliwe kujifunza kisayansi zaidi. Ikiwa mimi mbunge wao ni mwanasayansi, natamani kuzalisha wanasayansi wengi Tanga, natamani kuzalisha wahandisi wengi wanawake kutoka Tanga. Kwa hiyo hiyo ndio motive, hiyo ndio dhamira yangu ndani inayonifanya nihangaike huku na kule, nitafute kwa ajili ya watoto wangu wa Tanga, nitafute kwa ajili ya kina mama wa Tanga. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, kadri ninavyotamani na kuonyesha dhamira, Mungu ananipa njia, wadau wanajitokeza. Naamini tumeanza na Bwana Anuari na Bwana David, lakini tutakwenda kwenye kuyafikia mengi zaidi kadri Mungu atakavyotuwezesha. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana.
On target ni kufikia asilimia ngapi ambazo?
Hakika tumesema kwamba kompyuta 200 zitatolewa, kwa maana katika wilaya zetu 9 kila shule itapata kompyuta almost 20. Hilo ndio lengo kwa upande hiyo, kwa maana simulation zile za masomo ya science zitakuwepo katika shule zote hizo. Na nilipita ziara zangu katika mashule mbalimbali na niliongea na walimu, lakini lengo ilikuwa ni hilo pia, kujaribu kuangalia facilities mbalimbali ambazo mashuleni zetu zipo na zinapata, mimi niweze kunatafuta namna gani ya kuweza kuleta hizo. Lakini sio tu hizo, nimepita niliona upungufu wa printer pamoja na photocopy machine. Walimu wanashindwa kuburuza mitihani na kufanya mazoezi mengi kwa wanafunzi kwa sababu hawana printing system nzuri kwenye mifumo ya shule zetu, pamoja na photocopy machine pia hawana. Bwana Anuari kutoka IAAE ameshasema hilo mbele ya RC wetu kwamba tunakwenda kupata hizo facilities za kuburuza mitihani katika shule zetu mkoani Tanga. Hilo ndio lengo la kuja na wageni wetu hawa. Asante sana.
Mheshimiwa, kwa nafasi yako na machache ya kuweza kuzungumza kwa fursa hii ya kipekee.
Asante. Nashukuru mengi ameshaongea Mheshimiwa mbunge, lakini kubwa zaidi ni kuweza kusaidia hizi shule kuzipatia kompyuta mpakato 20 kwa kila shule ili kuweza kurahisisha process ya teaching and learning. Na kimsingi tulishaanza na Handeni DC na TC, tayari kule shule sita zimenufaika na laptop 20 20 kila moja, na wanafunzi na walimu wanatumia kwa ajili ya kurahisisha teaching and learning process.
Shukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, mimi niseme kwamba tumefika mwisho au kabla tujafika mwisho kwa nafasi ya mheshimiwa mbunge hapa.
Let's keep our hands together with Anwari. Together we make Tanga digital. I thank you so much for your cooperation and your assisting hand to the Tanga community. I will not have many words to say than thanking you all the way from Geneva to Tanga kwa ajili ya kuja kutushika mkono kwa ajili ya maendeleo yetu. Tunakushukuru sana wanawake wa mkoa wa Tanga, tunakushukuru sana wananchi wa mkoa wa Tanga kwa ajili ya maendeleo yetu. Umesafiri kutoka mbali Geneva mpaka mkoani Tanga kwa ajili ya kuja kutushika mkono kwa maendeleo yetu. Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana David. Kwa kweli sisi tunatamani Tanga iwe ya kidigitali, wanafunzi wa Tanga wasome vizuri, wapate elimu iliyokuwa bora. Na mimi kama mbunge nimeweka elimu kwenye kipaumbele changu, na naenda haya ndio ambayo nayaweka kwenye matendo kuhakikisha kile kipaumbele changu kama ambavyo nimekiweka kiweze kufanyika ipasavyo kwa kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu iliyokuwa bora.
Naam, mtazamaji, tunasema hakuna lenye mwanzo likawa halina mwisho ama likawa halina tamati. Tumepata fursa nzuri ya kuweza kuzungumza na mheshimiwa mbunge wa viti maalum Mwanaisha Ulenge, lakini pia tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na mheshimiwa David kwa kile ambacho wameweza kukiandaa juu ya swala zima la elimu hii ambayo wamekuja nayo. Mimi sina la ziada kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa hapa Tanga. Naitwa Nasir bin Nasir, cameraman. Asante sana ndugu yangu Sam Sampos. Wakati mwingine tena tukutane. Bye bye.
Nasi.